Bila shaka mtazamaji, kwingineko ni kwa uchumi wa mataifa ya Kiafrika unatarajiwa kunawiri endapo wafanyabiashara wadogo na wale wakubwa wataweza kupata mikopo na kupanua biashara zao na kuimarisha mapato na kuongeza nafasi za ajira barani Afrika. Wataalamu wakiongea wakati wa kongamano kuhusu uwekezaji barani Afrika mjini London, walisema licha ya biashara ndogo kuchangia pakubwa uchumi wa bara hili, biashara hizo hazipati ufadhili wa kutosha.
Biashara ndogo na zile za kadri ndizo nyingi barani Afrika na hutoa asilimia 80 ya nafasi zote za kazi katika mataifa yote ya bara hili. Sekta hiyo hata hivyo haipati ufadhili wa kutosha kupitia mikopo kwa vile benki nyingi hazina imani nayo.
If the banking sector was providing as much credit, as much loans to the real economy as it should or other parts of the world are doing, then we'd have an extra 1.6 trillion of private credit to the real economy. Or put that differently, that's loans to individuals, be that mortgages or car loans. And that's loans, which is what we're focused on, loans to micro-entrepreneurs and loans to SMEs. So we think the bulk of that credit gap is those segments which are very poorly covered.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Verdant Capital Edmund Higginbottom alisema taasisi za kifedha zinazoangazia sekta hiyo zinapaswa kutumia teknolojia ya kisasa ya kifedha inayoshuhudiwa katika bara hili kuwezesha sekta ya biashara ndogo na zile za kadri kupata mikopo.
What we've seen in the last 10 years, the last 15 years, is very significant changes in technology in the financial sector. Mobile wallets, mobile money, how data is aggregated, how data is handled and analyzed. And that's the ecosystem on which creates a very significant opportunity to intermediate for lenders on the ground to create loans to small businesses, to micro-entrepreneurs, to other types of small, small borrowers.
Miradi ya shirika la fedha duniani IMF limetabiri kuwa idadi ya waliotimiza umri wa kufanya kazi barani Afrika itakuwa kwa kiwango cha asilimia 30 katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Wataalam wanasema kuwa eneo la biashara huru barani Afrika ndiyo njia ya kustawisha bara hili. Uingereza imesema kuwa vizuizi vya kibiashara vinapaswa kuondolewa ili kuchochea biashara baina ya mataifa ya Kiafrika ambayo kwa sasa ni asilimia 15 pekee.
The envisioned trade area will connect 1.3 billion people and economies with a combined GDP of $3.4 trillion through a single set of trading rules. This could boost intra-African trade by over 50% and in itself lift an estimated 100 million people out of poverty. To help achieve this and to reduce costs for consumers and businesses in Africa and the UK, we need to remove trade barriers. That is why, since the UK left the EU, we have signed no fewer than 9 trade agreements covering 18 African nations.
Kama uti wa mgongo wa uchumi barani Afrika, biashara hizo zinapaswa kusaidiwa ili kunawiri kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa bara hili kwa manufaa ya idadi ya watu inayoongezeka.
Well, we see micro-entrepreneurs and SMEs as the engine of growth in the African economy. We don't see the public sector as growing. We don't see the resources sector, oils and mining, while that can contribute towards GDP, we see that as having a limited impact on domestic employment and domestic livelihoods. So we see micro entrepreneurs and we see SMEs as critical in driving the development agenda.
Kongamano hilo lilijumuisha wawekezaji, taasisi za kifedha pamoja na wafanyabiashara. Betty Kiptum, Darubini.